Bana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata alama tatu, ushindi ambao unaendelea kutuweka kileleni pale juu. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Swala la Djigui Diarra kuruhusu goli, kwanza niwaambie kitu kimoja mashabiki. Golikipa bora lazima apoteze mechi. Hakunaga golikipa bora ambaye hawezi kupoteza mechi. Na niwaambie tu kitu kingine. Golikipa bora anakuwa mchango kwa timu yake. Amefanya kazi kubwa sana Diarra, tumeweza kushuhudia wote. Ameruhusu goli, goli ambalo limesababishwa na uzembe wa mabeki. Kwa hiyo huwezi kumlaumu kwa sababu ni moja kati ya ajali zinazotokea. Kama unaweza ukasema kwamba Diarra ameruhusu goli, sawa, ukamuandama ukaanza kusema na kutoa lawama. Vipi yule aliyejifunga? Vipi yule aliyerudishiwa pasi alafu akaruhusu goli likaingia mwenyewe? Kwa kwangu mimi ni moja kati ya magolikipa bora ambao tuko nao, tunatamba nao. Diarra ni kiongozi katika viongozi ambao ukiachana na Kapteni Bakari Nondo, ukiachana na Kapteni Dickson Job, lakini anayefuata ni Diarra. Mfuatilie kwa uzuri. Amekuwa ni golikipa ambaye anawafundisha wale mabeki wake, kuamuru nenda pale, kaba pale, fanya hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya viongozi bora katika uwanja. Kwa kwangu mimi kuruhusu goli ni issue ya kawaida. Usijitokeze hadharani ukaanza kulalamika sana. Golikipa gani ambaye afungwi? Mimi hata akipoteza mechi 5 mfululizo sawa tu. Kikubwa nipate alama 3. Kwa nini asifungwe? Mtu amepigwa hapa na kawe. Muona mtu kautenga tu pale mechi ya Azam, mtu kaagiza bunduki kamba. Yeye mwenyewe watu walikuwa wanasema goli bora la mwaka kufungwa na yule bwana mdogo leo Hussein Bwanzi. Lakini unaweza ukaangalia ni timing tu. Amefanya save, mtu kaja akachukua mali kaweka, unasemaje? Tena dakika za mwisho. Kwa hiyo ni makosa alitokea. Kwa hiyo watakwenda kufanya watakwenda kuangalia katika kiwanja cha mazoezi, watakwenda kupata darasa, watakwenda kujifunza namna gani ya kuweza kupambana kwamba aishi mpaka iishe mpaka mwisho. Kwangu mimi niwapongeze sana. Lakini pia kitu kingine, niwaambie ndugu wa mke. Ndugu wa mke hao wanagubu sana. Ndugu wa mke ndo wanaongea hayo maneno kwamba golikipa hivi, golikipa hivi. Nyinyi kwanza hata kwenye harusi ya mjaja, ndugu wa mke mahali mmechukua, hata kuja kwenye harusi hamna. Hizo ng'ombe mlizochukua zinaweza zikawasaidia. Tumewapa mahali nyingi. Haijawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania mtu kupewa mahali zote hizo ng'ombe, ng'ombe gari mbili. Si muende hata mkasajili wachezaji. Tumewapa ng'ombe nyingi hizo, zitawasaidia kwenye kusajili wachezaji. Ndugu wa mke mlivyokuwa na gubu nyinyi. Hata harusini hamjaja. Mmeshindwa nini kuja harusini? Ndugu wa mke. Mmetupa mke nyinyi. Tumeoa kwenu. Ndugu wa mke tumeoa kwenu. Mnashindwa kuja hata kwenye harusi.